Bana, poleni kwa matokeo.
Bwana, nashukuru tumepoa, lakini ndio anayetuzingua, sababu kocha ndio anayetuzingua, kwa sababu it means kwamba wachezaji wanajulikana, au sio? Wachezaji kama wanajulikana, kuna Soa striker namba 1, namba 2 Mukwala, namba 3 anafuatia Selemani Mwalimu. Iweje leo hii kipindi cha kwanza ukawaweka wote benchi? Kwa nini? Anatupangia kikosi kama anacheza na timu ya familia yake bwana. Hii ni Simba. Simba kama Simba ni timu kubwa sana Afrika hapa. Inajulikana. Hata rank yake inafahamika, au sio? Leo hii wenzetu jana wamecheza kweli mpira mzuri Yanga. Mimi ni Simba Sports, lakini Yanga naipongeza jana. Wamepata ushindi mzuri wakiwa nyumbani. Kwa sababu mashindano haya au watu wa hapa hii sawa. Kwanza nyumbani. Ukipata nyumbani sawa, ukienda ugenini hata unaweza ukarelax kama vile kikosi cha leo walichokianza. Ukienda kucheza ugenini kama vile sio mbaya ukiichezesha viungo tupu na mabeki, lakini nyumbani kwanza pata wape pressure wale wageni, au sio? Upate matokeo ndio inafahamika hilo, au sio?
Okay, na ukiangalia labda mbinu ambayo ametumia, labda pengine aliamua kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba na mchezo wao kama ulivyopita dhidi ya JKT, labda kaona mbinu ingejibu.
Hapana, JKT yenyewe tulifeli, au sio? Tulifeli sana. Kipindi cha kwanza akaingiza vile vile alivyocheza kama alivyocheza leo, tukaja tukafeli. Umeona? Kipindi cha pili anaingiza wachezaji wazuri, ndio tunakuja kupata matokeo. Sasa tofauti JKT na Atletico de Luanda, kwa sababu mashindano haya ni ya kimataifa na mashindano ya nyumbani inakuwa tofauti kabisa. Unapoingiza wachezaji kama hivi kipindi cha kwanza viungo tupu, labda hapa nyumbani, hata nyumbani kuna baadhi ya timu unaweza ukaingiza hivyo kwa viungo tupu, lakini sio mechi za kimataifa. Anatushushia hadhi ya klabu yetu kwa sasa, kwa sababu Simba ni kubwa sana. Simba inafahamika blaza, wenyewe wanaijua kwenye renki ipo nafasi ya ngapi. Leo hii unatuchezea viungo tupu, inakuwaje? Ametufedhesha sana, tunaumia. Pamoja na mwanangu, umemwona huyu anatakiwa aige, aige. Sasa leo hii unatuchezea viungo tupu kama wale, inakuwaje?
Kwa hiyo pila tatu leo limefeli.
Viungo cheza ugenini, pila tatu kwa ugenini limefeli. Yaani kocha asipojirekebisha, hii ni Tanzania, hii ni Simba Sports Club, hatuwezi kuvumilia naye. Pira tatu kweli leo limefeli, tumecheza mpira ambao chini ya kiwango. Unatuletea wachezaji viungo tupu kipindi cha kwanza. Haiwezekani. Viungo tupu kama wale unacheza angalau mechi ya ugenini ushapata hapa ushindi. Umeona?
Kwa hao hao viungo walitengeneza nafasi zaidi ya mbili. Tuliona kuna nafasi ya Elie Mpanzu kipindi cha kwanza na kipindi cha pili pia. Kwa nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa, hili unalizungumziaje?
Sawa, nafasi zimetengenezwa kwa Elie Mpanzu na vijana wengine kama nani huyu bwana mdogo Morris Abrahamu, sawa. Lakini anapokuwepo na striker wale mabeki wanamwangalia striker, wale nao wangekuwa wanasogea wanapata chance ya kufunga. Kwa hiyo viungo wametumika, ikabidi kwamba hakuna striker, wakaona kwamba si hakuna striker, au sio? Wanaingia wao, lakini mara nyingi viungo ni watengenezaji. Kweli viungo wanashinda, wanaweza wakapata matokeo ya kushinda, inategemea, au sio? Inategemea. Ametufelisha kwenye mastriker, inatakiwa anapocheza tena mchezo mwingine aanzishe striker hata mmoja. Tuna striker watatu tena wazuri tu.
Kwa kumalizia, kukosekana kwa Kibu na Kamara kwenye mchezo wa leo, unadhani kumekuwa na pengo?
Pengo hakuna kwa sababu wachezaji wote wameaminika na ndio maana wamesajiliwa, au sio? Na kama wameaminika wamesajiliwa wote wanatakiwa wacheze, sio kwamba akikosekana Kibu au Kamara timu ilegelege. Hapana, haiwezekani vitu kama hivyo, kwa sababu ni mpira na mmesajiliwa wote wacheze, ila kosa lake kocha ni kuweka viungo tupu, viungo tupu na mabeki.
Viungo tupu wanaita false nine.
Yeah, kwa maana
Joshua Mutale.
Joshua Mutale pia ni kiungo mshambuliaji, au sio? Kama kiungo mshambuliaji inatakiwa, yani kikubwa blaza ni striker. Yani kwanza anatakiwa striker, analeta kashikashi kwenye mabeki. Yule beki wa Atletico de Luanda kipindi cha kwanza sawa, alikuwa na relax, anaonekana beki bora kweli kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayemgasi gas striker. Umeona pila matatu leo kwa kweli limefeli. Tulimtegemea kwamba tutapiga gonga nini kama tulivyozoea mpira wetu wa Simba Sports.
Shukrani sana, shukrani sana.